Jana nimekutana na Sir Frank baa na wanawake hawa wawili. Wewe unamuonaje? Yule ni muoaji kweli?
Nimesikia taarifa zake huko mtaani. Ni anawachafuaje watu huko Mama Lishe anapoenda kula. Ni anawachafua. Ah, hapana kwa kweli. Frank hajatulia bado.
Sidhani kama ni muoaji, lakini kama nilivyokuambia, mjumbe auawe. Nishafikisha taarifa. Madam Esther utamfikiria zaidi sasa.
Ah, we naye.
Na natumai utamkubalia.
Asante kwa taarifa lakini. Frank naye anajisumbua tu. Yaani hata angejua moyo wangu ulipo.
Chaki mkononi, drama kichwani. Chaki mkononi, drama kichwani. Chaki mkononi, drama kichwani.
Esther, ni mara ngapi nimejaribu kukueleza jinsi gani naumia kwa ajili yako, lakini mpaka leo hauonyeshi kujali hisia zangu mimi. Unafanya nakosa furaha katika moyo wangu, na unajua kabisa mapigo yangu ya moyo natamani yawe karibu na moyo wako wewe yanapodunda. Macho yangu yanatamani kila muda wewe yanaona macho yako. Najisikia faraja sana kila napokuona. Unafanya naumia. Kwa nini unashindwa kunipa nafasi? Angalau na mimi kidole changu kikavaa pete, kidole chako kikavaa pete yangu. Kwa nini unashindwa kujali my dear?
Umemaliza?
Siwezi kumaliza kwa sababu nina mengi katika moyo wangu juu yako wewe. Siwezi kumaliza leo wala kesho. Kila siku napata jambo jipya juu ya upendo wako.
Kwa hiyo Frank, hiko ndicho uniitia hapa.
Ni jambo dogo hili.
Unaona ni kitu cha maana hiki? Eh?
Mimi natamani wewe baba na wewe uwe mama katika familia yetu.
Hivi Frank uko serious, unajua unachokiongea wewe?
Yaani ningekuwa sielewi nisingekuita hapa tukaongea.
Frank, kwanza tunajua tabia zako hapa. Mtaa wote tunajua tabia zako jinsi zilivyo. Kuanzia kwa malisho unapoenda kula, kwenye hizo baa unaposhinda, Frank una tabia mbaya mbaya mbaya, una tabia chafu Frank. Hakuna mtu asiyejua hilo.
Esther, kumbuka kitu kimoja. Mti wenye matunda siku zote ndio hupigwa mawe. Haya ni maneno tu.
Habari za saizi jamani. Naona kikao kizito.
Hamna.
Ah, nilikuwa na shida ya Mwalimu Frank, nilikuwa nataka nikwambie hivi. Mwalimu wa taaluma anahitaji lesson plan yako.
Dakika mbili, mwambie dakika mbili nakuja.
Sawa.
Mapenzi kweli drama, tena yanasumbua. Nampenda jawahi kupenda na
Sama Kingi, Sama Kingi.
Subiri, subiri, subiri.
Niache Frank.
ananipenda na mzingo. Nimechoka mapenzi changamoto, nipo kwenye joto, nimevishwa joo, nimeshalichoka minalivu.
Unajitaka kulinga. Hivi unajikuta nani katika kijiji? Au kisa ni mwalimu mkuu? Mwalimu ni kioo cha jamii. Lakini wewe kila siku unataka uchafue hichi kijiji. Na naongea na wewe unaniangalia.
Nisamehe mke wangu.
Sio nikusameni nimekufumania mara ngapi wewe mwanaume? Eh? Aya twende. Twende nyumbani maana nikikote tena kwa wao wanawake zako wataona.
Sama Kingi.
Naam.
Ndio naondoka.
Eh, ndio. Si unajua muda wa kazi ushapita.
Habari za kazi?
Nzuri. Ah, nzuri.
Nzuri.
Siku yako ilikuwaje?
Tunaona siku yenyewe ilivyokaa. Ndio tunapambana nayo ikae, watoto wakae sawa.
Okay.
Tutimize majukumu yetu. Niambie.
Mwalimu Makingi, kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze.
Leo hii
Ratiba yako imekuwaje?
pale nyumbani kuna shida kwa jirani, inabidi niende tukashiriki matukio yote ya jirani. Ndio maana nilikuwa moja kwa moja naenda nyumbani.
Kidogo tu, haitachukua muda mrefu.
Fanya kitu kimoja, kesho nayo siku. Kesho kiniona tu ofisini, jambo la heri, tutakaa tutazungumza. Au ulikuwa unasema nini? Kama ni heri basi jana tutakaa tutaongea, wala usio na wasiwasi. Sawa? Sasa mimi ngoja niwahi.
Nikawaangalia hapo mtaani. Haya basi kesho.
Bye.
Mapenzi kweli drama, tena yanasumbua. Nampenda jawahi kumpenda na ananipenda na mzingo. Nimechoka Mapenzi changamoto, nipo kwenye joto, nimevishwa joo, nimeshalitoka minalivu. Kwani ya baridi au ya moto, nimuulize nani anipe majibu kwangu changamoto, maana sielewi.
Kasi, toka nifike katika kijiji hiki sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe. Yaani nakupenda nakupenda, natamani niwe na wewe katika mahusiano.
Na mke wako naye.
Achana na mke wangu, kwani hapa mke wangu ningetaka kuja na mwanamke singekuja naye hapa? Achana na habari za mke wangu.
Juzi tu hapo nimekuta umefumaniwa na mke wako.
Mimi nitakufungulia cherehani na utakuwa fundi mzuri kabisa hapa kijijini. Kwa hiyo naomba niamini.
Niache bwana. Ukinitaka mimi mwache kwanza mkeo.
Ah, Shem.
Shem vipi?
Safi kwema.
Kwema tu.
Mzima wewe?
Niko poa tu.
Ah. Naona kidogo shemeji umeadimika.
Ah, nzuri, mimi nipo.
Upo? Safi kabisa. Naona zidi kupendeza tu.
Hamna Shem, si unajua tena.
Eh.
Vipi lakini?
Ah, safi kabisa. Sasa Shemu, wapi hiyo kwanza?
Mimi ndapo kwa shoga yangu napeleka la mchezo, si unajua tena.
Ah. Basi sawa vizuri. Sasa yule pale bwana sio ushamuona.
James.
Ndio bro.
Safi kwema.
Kwema kabisa mzima.
Safi.
Eh. Bwana sio kuna nani kidogo nampa hai shemeji.
Ah, sasa.
Eh. Sasa Shem. Haya bwana, mimi ngoja niondoke.
Sawa, haina shida.
Haya haya.
Poa Shem.
Vipi mke?
Safi tu za kazi.
Mbona na James unazungumza nini?
Alikuwa ananisalimia tu. Kwani kuna nini kinaendelea?
Nini kinaendelea kati ya wewe na James?
Amna, alikuwa ananisalimia tu.
Mapenzi
Ngoja tutaongea nyumbani.
tena yanasumbua, naempenda hajawahi kupenda na ananipenda na mzingo, nimechoka mapenzi changamoto, nipo kwenye joto, nimevishwa joo, nimeshalitoka minalivu. Kwani ya baridi au ya moto, nimuulize nani anipe majibu kwangu changamoto, maana sielewi.
Niambie. Basi shoga yangu ndio hivyo, ndio yale shoga yangu kama nilivyokuambia. Yaani pale kazini kuna mwalimu kaja. Jamani mwanaume anavutia.
We, niambie.
Shoga. Fanya kama unamuona. Mwalimu mzuri jamani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Makingi shoga yangu.
Basi fanya uje kumuona. Maana nawe sio kaniletea lichizi hapa ulikaila.
Mimi huyo niko kitu cha ajabu.
Nakujua.
Ah, sio vitu vyangu mwenyewe. Ah, sio kitu cha ajabu shoga yangu.
Nakujua udugu wangu.
Lakini unajua sijamwambia kama mimi nampenda.
Kwa nini?
Shoga yangu nafikiri ni rahisi utoke huko kurupu mguu mosi mguu pili ukawaambie.
Wewe umekuwa wa leo wewe.
Hamna bwana.
Mwambie, kwani ni mwanamke?
Kwenye mke hapo sijajua, ila nahisi maana ni kama umri kidogo umeenda.
Mwambie utajua kila kitu hapo.
Mwanaume mzuri wewe shoga yangu. Fanya kama unamuona. Kwanza mrefu, unajua kapanda hewani. Aish, afu usiombe katabasamu sasa.
Ndio mwambie.
Shoga usijaribu.
Kweli drama tena yanasumbua, naempenda hajawahi kupenda na ananipenda na mzingo, nimechoka mapenzi changamoto, nipo kwenye joto, nimevishwa joo, nimeshalitoka minalivu.
Kwani ya baridi au ya moto? Nimuulize nani anipe majibu kwangu changamoto, maana sielewi.
Mwalimu Makingi? Mwalimu Makingi?
Na
Ah, nakuona uko busy leo. Muda wa kula huo.
karatasi za watoto natakiwa zipate mapema.
Sasa mpaka muda wa kula unasahau.
Oh, kweli ni muda wa kula, lakini nilikuwa nimepanga nile nikimaliza hapa, kwa sababu kwa muda huu sisikii njaa,
Ah, kula hata kidogo.
na kama unavyojua wataalamu wa afya wanakuambia ule chakula wakati usikiapo njaa, so ule tu hata kama usikii njaa.
Sawa, lakini
Good afternoon, teacher.
good afternoon.
Good afternoon.
How are you?
How are you?
I'm fine. Madam Esther will be calling head teacher.
Okay, I'm coming.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Angel, wanafunzi wote wameshaondoka. Wewe ulikuwa umebaki?
Nilikuwa najisomea.
Aisee, haya niambie.
Kuna maswali yalikuwa yananitatiza nikaona ni vizuri kukuuliza.
Sawa. Swali lenyewe ndo oanisha maneno ya sehemu A na sehemu B katika jedwali lifuatalo. Moja, aga dunia. We aga dunia unaelewa nini?
Naelewa mtu kufa kupoteza maisha.
Sawa, umepata. Ila hapa inaonyesha kwamba kufa. Kwa hiyo yote majibu yako sahihi. Haya, pigwa butwa.
Pigwa butwaa, kushangaa kitu.
Kushangaa kitu vizuri. Na uma sikio.
Uma sikio, mfano kama kumnong'oneza mtu.
Kumbe unajua. Kuwa makini sana na elimu.
Oh mama, oh la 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 la. Oh, nikiwa na matumaini moyoni, nikiwa mlangoni, chaki mkononi, kichwani, ndotoni za kuinua kizazi, lakini nikakuta